Francho, hebu tuambie kuhusiana na swala la studio. Tumeona studio imefungwa kwa muda mrefu sana. Vipi mzee?
Ni marekebisho, tunafanya marekebisho kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Sisi tunabadilisha studio kutoka APC ya mwanzo, tunafungua ukurasa mwingine wa APC Records.
Ya, tutegemee nini sasa studio mpya?
Studio mpya inakuwa na vitu vingi sana, tukiangalia tu mazingira, tumebadilisha vifaa vipya, hali kadhalika na utendaji wa kazi pia utakuwa mpya kwa sababu tumejipanga zaidi sasa hivi.
Sasa wasanii ambao wanataka kuja kufanya kazi sasa hivi mzee, ina maana unakosa fursa ya kuwapa nafasi ya kuweza kuja APC mzee, inakuwaje sasa hapo?
Unajua ni plani, tunataka tunaboresha ili hao wasanii wakija kufanya kazi wafanye kazi bora zaidi. Kwa matengenezo ni pamoja na kutengeneza muziki wao uwe mzuri zaidi. Kwa hiyo ni subira tu muda mchache watafanya vitu vizuri sana kutoka studio.
Sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana hasa katika masuala ya music producing mzee, umejipangaje sasa na producer wako ambao umejipangaje?
Kiukweli muda wote ambao studio haifanyi kazi, nafikiri producer wangu alikuwa anajifua sana kwa sababu changamoto pia tumejaribu kuona changamoto. Tumejaribu kukaa muda mrefu kuangalia wenzetu wanafanya nini. Kwa hiyo tunapokuja tunakuja tukiwa tunajua kabisa tunakuja kufanya nini kutokana tushaona wenzetu wanafanya nini. Kwa hiyo mimi namwamini producer wangu Rungwa.
Unawaambiaje sasa wadau mzee?
Wadau kwamba APC inakuja upya muda sio mrefu, nafikiri ndani ya 1 week tu mambo yatakuwa fresh. Kwa hiyo inakuja APC mpya, ina management mpya, yenye vitu vizuri vipya vipya. Kwa hiyo wakae tayari.